Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nzuri kabisa hii hapa Alhamisi tarehe 12, tarehe 12 ni mwezi wa saba huu hapa. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa napokusogezea kila siku magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda tu nianze kukuletea vichwa vya habari kwa makini kabisa vilivyojiri katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti hili hapa la Nipashe, mpenzi mtazamaji, wanakuambia TRA sasa kusamehe wenye madeni 100%. Wenye madeni 100%. Pia nakwambia dada poa mbaloni kuwauzia ngono wanafunzi wa sekondari. Mpenzi mtazamaji, hao ni madada poa mbaroni kufanya biashara ya ngono kwa wanafunzi wa sekondari. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia utafiti waiweka matatani Twaweza. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Pia nakwambia askari FFU alivyojitoa uhai kwa SMG. Mpenzi mtazamaji, ni mambo ya wivu wa mapenzi mpenzi mtazamaji ndio ulisababisha askari huyu hapa kujitoa uhai. Mpenzi mtazamaji, nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapo la Nipashe katika kurasa zake za michezo wanakuambia kombe la Kagame lilipo kombe la Kagame lipo sana nchini. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Hazard aukataa ushindi Ufaransa. Kuna pia hapa nakwambia Courtois asema wangefungwa na Brazil angekubali. Moja kwa moja nikamate gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Sauti ya Watu Tanzania Daima nakwambia kuporomoka kwa JPM kwa iponza Twaweza. Yani kuporomoka kwa JPM kwa iponza Twaweza. Wanakwambia wadaiwa kufanya utafiti bila kibali, wapewa siku 7 kujieleza. Alafu wanakwambia polisi ajiua kwa kujipiga risasi. Wanakwambia TAKUKURU yaendelea kuchunguza Simba Trust. Pia nakwambia ni Simba pamoja na Azam finali Kagame Cup. Mpenzi mtazamaji, alafu nakwambia aliyejiuzuru Chadema abwagwa CCM. Alafu nakwambia gari la wagonjwa la naswa na magunia ya mirungi, polisi walikamata likiwa limewasha king'ora. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia asasi za kiraia za onywa, anakwambia meneja poli la akiba kukamatwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Tanzania Daima wanakwambia Simba pamoja na Azam, anakwambia Umtiti beki aliyowapelekea Ufaransa fainali kombe la dunia Russia. Mpenzi mtazamaji, kwa chini hapa nakwambia Sanga awatuliza Yanga, awaeleza utamu unakuja. Mtibwa Sugar waibania Simba. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ile hapa ni Mtanzania. Mtanzania wanakuambia Twaweza kikangoni, watakiwa kujieleza kwa nini wasichukuliwe hatua kutokana na utafiti waliotoa. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia gari la wagonjwa la kamatwa na magunia ya bangi Mara. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia TRA yatangaza msamaha wa riba na adhabu za kodi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia ijue hoteli aliyofikia Obama Serengeti. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Katika gazeti hili hapo la Mtanzania ukurasa wa nyuma nakwambia Mbappe, Paul Pogba, silaha za maangamizi Ufaransa. Huyu hapa nakwambia baby kufuta tatuu ya Selena. Huyu Justin Bieber anakwambia afuta tatuu ya Selena. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Kwa chini hapa nakwambia Simba Azam FC moto kuwaka fainali Kagame. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Uhuru. Uhuru wanakwambia mhasibu mkuu bodi ya pamba kizimbani atuhumiwa kwa makosa 6 yakiwemo ubadhirifu pamoja na ufujaji. Wanakwambia Hamadi wanaombeza JPM wajitafakari. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia Pinda ATCL bodi ya utalii zishirikiane. Anakwambia TRA Yatekeleza agizo la JPM. Ukurasa wa 8 mpaka wa 6, 6 mpaka 8 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia bingwa Kagame Simba au Azam. Wanakuambia kiongozi afunguka ukata unavyoipa tabu sana Yanga. Mpenzi mtazamaji, afu anapokuambia Mo ataja hatima yake Msimbazi, ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapa habari. Nikimbia moja kwa moja na gazeti la Mwananchi wanakuambia wabunge waliotoroka CCM miaka 2 kikangoni. Dr. Bashiru asema wanafanya kazi wanafanya uchunguzi mzigo mzito unaolenga kurejesha nidhamu. Adai ubunge ni mali ya chama sio wabunge. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Mugabe awatimua walinzi wa serikali, atangaza kuajiri wa kwake. Anakuambia mchango elimu wafananishwa na kodi ya kichwa Songea. Alafu anakuambia hapa jinsi gari la wagonjwa lilivyonaswa na shehena ya mirungi. Alafu anakuambia hapa chini utafiti twaweza waibua mapya mazito. Katika kurasa za nyuma Mwananchi wanakuambia Watanzania waipa ubingwa Ufaransa. Pia anakuambia Simba pamoja na Azam za agizo la JPM. Mpenzi mtazamaji, ili hapo ni gazeti la Kiingereza mpenzi mtazamaji, lakini sisi tunajili na magazeti ya Kiswahili tu mpenzi mtazamaji, ambayo yanajiri huko nchini Tanzania. Kamati ile hapa Mtanzania katika kurasa zake za nyuma wakati tushalipitia ili ile wanakuambia Biba kufuta tatu ya Serena, wanakuambia Mbappe Paul pamoja Paul Pogba silaha za maangamizi hizi hapo mpenzi mtazamaji katika Ufaransa. Sasa tukamate Mwana Spoti kama unavyoliona ile hapo wanakuambia kwa nini ameondoka. Kwa nini ameondoka Real Madrid? Wanakuambia Pogba Modric ni show ya kibabe, bingwa kulamba shilingi bilioni 852. Mpenzi mtazamaji, nikamate sasa gazeti la Amani. Magazeti ya udakwa hapo anakuambia Roma pania kuangusha bonge la show ya bure Da Live. Afu anapakwambia OFM ya NASA siri nzito jeshi la polisi. Wanakuambia polisi wamjaribu Lugola meno ya tembo ni siku moja baada ya kukabidhiwa ofisi. Mpenzi mtazamaji, siku moja baada ya kukabidhiwa ofisi wanakuambia kuna sakata la meno ya tembo. Kwa nyuma gazeti la Amani wanakuambia Irene Uwoya anavyoangusha wazazi wake. Wanakuambia baada ya kigogo kunaswa live usiku aliyesema naomba nipigwe risasi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa aeleza mchezo mzima. Mpenzi mtazamaji, afu anakuambia anti afunguka kurudia dera. Anakuambia mama Mondi full kukaba msibani. Pia anakuambia Mainda ahimiza mastaa kumrudia Mungu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Amani ambalo ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekukusanyia siku ya leo hii hapa, siku nzuri kabisa ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 7. Mpenzi mtazamaji, tufuatilie sisi katika kurasa zetu mbalimbali. Ukianza mpenzi mtazamaji na kwenye Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram unaweza ukatupata kwa jina la Mkatavi TV, na hapo kuna neno zuri kabisa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, cha kufanya kulibonyeza tu ile hapo neno, na kuna kengele pale unaweza ukaibonyeza ili uwe na kushtua endapo tu toka tunakusogezea magazeti, basi unakuwa tayari wa kwanza kuyapata hayo magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakie Alhamisi njema pamoja na siku njema mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuitazama Mkatavi TV.